Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma inni as'aluka bifatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatim husn al-khitam. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nur al-fahm waftah alayna bi ma'rifati al-ilm wa hassin akhlaqana bil hilm birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na silsila ya halaqat kuhusu kusharehesha ama kualliq juu ya kitabu cha ama manzuma ya An-Nasaih al-Mursala, tukiwa tuko katika mlango wa al-mubadara ila khairat, kufanya haraka na kushindana na kutasabaq katika mambo ya khairi. Tumefika katika ubeti anaosema muallif mwenyewe: wa kun mukthiran dhikra al-ilahi bi khalwatin wa jam'in wa laylin wal masa'i wa ghudwatin. Asema wa kun mukthiran, kuwa ni mwenye kufanya wingi, dhikra al-ilahi, kumtaja Mola subhanahu wa ta'ala, bi khalwatin, hali ya kwamba uko peke yako, hakuna mtu yuko na wewe, wa jam'in, na katika mkusanyiko, wa laylin, na usiku, wal masa'i, na jioni, wa ghudwatin, na asubuhi. Maana yake kuwa ni mwenye kufanya wingi wa kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali, ukiwa peke yako, ukiwa na watu, ukiwa mchana, ukiwa jioni, usiku, asubuhi, mwanadamu, wakati wote ambao kwamba umejaliwa kupewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuwa ni mwenye kufanya wingi wa kumtaja Mola. Na hakuna ibada ambayo kwamba imetajwa kwamba ufanye kwa wingi sana kama vile ilivyotajwa dhikr. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoamrisha waumini kumtaja Mola asema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Hakusema dhkurullaha peke yake, hakusema aqimu kama vile alivyosema aqimu salata, amesema mtaje Mungu utaje kwamba ni wingi. Hakusema mtaje Mola peke yake Subhanahu wa Ta'ala, bali amri iliyokuja ni kutajwa Mola kwa wingi, dhikrullahi kathira. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Na katika aya aliyosifu Mola watu waliomtaja yeye anasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Yani angalia hii aya nzima, innal muslimina wal muslimat wal qanitina wal qanitat, wote hawa hawakutajwa wingi, yani wametajwa lakini haikutajwa kwamba wamefanya mambo kama haya kwa wingi, lakini dhikr Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhakirina Allah kathira, wenye kumtaja Mola kwa wingi, wadhakirat, na wenye kumtaja katika wanawake. Kwa hivyo wakun mukthiran dhikra lilahi bikhalwatin wa jam'in wa laylin wal masai wa ghudwatin. Asema qira'atu ama qira'ata Qur'anin majidin farattilan likay tartadi kiswata majdin wa rif'atin, yani uwe ni mwenye kurattil, farattilan qira'ata Qur'anin majidin, yani soma kusoma Qur'ani ambayo kwamba ni tukufu, likay tartadi, ili uvae kiswata majdin, vazi ya utukufu, wa rif'atin, na ukubwa, kwa sababu kusoma Qur'ani kwa wingi, rattilan. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema warattil Qur'ana tartila, Sayyidina Ali amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameulizwa nini maana warattil Qur'ana tartila, akasema bayinhu tabyina, ibainishe ile Qur'ani kwa haki ya kuibainisha, isome kwa utaratibu, usifanye kama ni hadha shi'r, yani kusoma kwa haraka kama mfano yani ni mashairi ama ni kusoma bila ya feelings, bila ya khushu', bila ya hudhur, la, bali Mtume asema qifu inda ajaibihi, simameni katika ajaib za Qur'an. Yani kama aya ya Qur'an inazungumza kuhusu mambo ya ajabu kama Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika Qur'an, simama, zingatia, tukua ibra, tukua mazingatio katika aya za Mola. Wahariku bihi alqulub, ziharakisheni kupitia Qur'ani nyoyo. Yani kupitia kusoma Qur'ani harakisha nyoyo. Sehemu ya kusikitika sikitika, sehemu ya furaha furahi, sehemu ya izza kuwa na izza, wahakadha. Na Mola asema, Mtume asema mwisho asema wala yakunanna hammu ahadikum akhir sura, isiwe hamu ya mmoja wenu ni mwisho wa sura, yani isiwe kwamba wewe wasoma kumaliza kwenda tu, la, bal rattil qur'ana tartila wasabbih, msabbih Mola wako, lete tasbih.
Subhanallah. Wasabbih bihamdillah, inaleta tahmid, alhamdulillah, fi subhi wal masa, asubuhi na jioni. Maa albaqiyat as-salihat albahiyati, pamoja na zile albaqiyat as-salihat albahiyya zilizokuwa nzuri. Albaqiyat as-salihat tutakuja kuzitaja. Asema katika abiyat zake, asema mtaje Mola, msabbih Mola, let tahmid asubuhi na mchana. Na hii iko katika Qur'an wazi, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Mola asema subhanahu wa ta'ala, wasabbih bil ashiyi wal ibkar, leta tasbih mchana na jioni, au asubuhi na jioni. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shams, kabla ya kuchomoza jua, wa qabla ghurubiha, na kabla kuzama jua. Kwa hivyo ayat nyingi Mola subhanahu wa ta'ala asifu waja wake wema ambao kwamba wamtaja usiku na mchana. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijal. Mola asema yusabbihu lahu, leta tasbihi ndani yake, ndani ya msikiti, fil ghuduwi wal asali, mchana na jioni. Nani? Rijal, wana vijana dume ambao kwamba rijalun la tulhihim tijaratun, haziwatatizi wao wala haziwashawishi wao tijara, biashara, wala bai'un, wala kuuza, an dhikrillah, kama na dhikri na kumtaja Mola subhanahu wa ta'ala, wa iqami salati wa ita'i zakati, mpaka aya mwisho wa ayat. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amesisitiza kuleta tasbihi mchana na jioni, wasabihuhu bukratan wa asila, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Ayat nyingi zinazokueleza kumtaja Mola mchana na usiku, na hii ina fadhila nyingi sana. Yatosha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi asema mwenye kuleta subhanallahi wa bihamdihi mi'ata mara, mara 100 subhanallah bihamdihi, itakuchukulia dakika ngapi? Hebu jaribu, kaa ujaribu, sema subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi mara 100. Akwambia ujira wake ni kwamba mtu kama huyo huttat anhu khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr, atafutiwa madhambi yake hata kama atakuwa ni kama mfano wa mawimbi ya bahari. Angalia madhambi yetu ni mangapi? Ahibati fillah, kama talib ilm, madhambi yako ni mangapi? Takana upatilize hizi mukaffirat, mambo yenye kufuta madhambi na kusamehewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na albaqiyatu salihat hizi ni kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, na wengine wameongeza wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuonekana ameketi, pokea an Abi Salama bin Abdurrahman ibn Auf asema pokea Mtume amekuwa amekaa akatukua kijiti, fa akhadha udan yabisan fahatta waraqahu thumma qala, akasema inna qawla la ilaha illa Allah wallahu akbar walhamdulillah subhanallah tahuttu al-khataya, hizi huku kusema hizi subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah wallahu akbar hufuta madhambi kama tahuttu waraqa hadhihi ash-shajarati ar-rih, kama vile upepo huondoa ama hufuta majani ya mti kama huo ama ya mti kama huo. Kwa hivyo kusema adhkar kama hizi, nasema wa innahu kanzun min kunuzil janna, subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illa Allah akbar, ni kanzi, ni jauhara katika kunuzi za pepo, ni kanzi katika kunuzi za pepo. Ukisikia raghaib kama hizi za akhira, usiwe mwenye kuachwa nyuma, usiwe ni mwenye kuacha nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala asema wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda walbaqiyatu as-salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Aendelea kusema, asema wasalli salata biljamaati daiman rawatibaha ihfadh wadduha kulla dhahwatin. Wasalli salata, swali swala, biljamaati, kwa jamaa, daiman daima, wa rawatibaha, na rawatib zake, yani rawatibaha ihfadh, yani ihfadh rawatibaha, hifadhi rawatib za swala. Wadduha, na swala ya duha, kulla dhahwatin, kila wakati wa duha. Wasalli salata biljamaa, swali swala kwa jamaa. Talib ilm hatakikani kupitwa na jamaa, hatakikani kwamba yeye muda wake utapita asiswali swala ya jamaa. Na katika fiqhi kwamba hukumu ya swala ya jamaa ni fardhi ya lazima kwa kila mtu katika swala ya jamaa, na ni fardhi ya kutosheleza katika swala zingine za faradhi tano hizi tunazozitambua. Kwa hivyo tukiwa katika mji ukawa ule mji, yani Mtume anasema katika hadithi, ma min thalathatin fi qaryatin wala badwin la tuqamu fihim as-salah illa qad istahwadha alayhim ash-shaytan fa'alaykum bil jamaa fa innama ya'kulu dhi'bu min alghanami alqasiya. Tunasema hawatakusanyika watu watatu katika kijiji, sawa ni mjini, sawa ni ushago, la tuqamu fihim salat, hakusimamishwi kati yao swala, yani swala kwa jamaa, isipokuwa watu kama hao ni kutakuwa shetani amewashinda, amewachukua. Mtume akasema fa alaikum bil jamaa, na wahusieni kwa swala ya jamaa ama kwa jamaa. Fa innama yaakulu dhibu, hakika fisi hula min alghanami, katika mbuzi alqasiya, yule ambaye kwamba yuko peke yake, yuko mbali. Wale vijibuzi wakiwa wako pamoja, yule fisi hawezi kuingia kawala, lakini mmoja akitoka akiwa peke yake, basi hupatikana akaliwa na fisi, akaliwa na kila mnyama pori. Na kadhalika mwanadamu, kadhalika muslim akiwa pamoja na wenzake katika jamaa, si rahisi kupatwa fisi. Kazi kwa muislamu, shaitani ni nafsi. Kwa hivyo shaitani hakupati ikiwa katika jamaa, lakini ukikupata uko peke yako atakutukua mzima mzima. Na swala ya jamaa ina uzito zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana mpaka akawahi kusema kwamba nimetamani, asema laqad hamamtu an amura bisalati, niamrishe kwa swala, fatuqama, iqimiwe, kisha niamrishe mtu afaya umma ataswalisha ile swala, kisha thumma antaliq ma'i birijalin, kisha niondoke nitoke pamoja na watu, maahum hazmun min hatab, wako na makundi ya mifungo ya kuni, yani wako na kuni ambazo kwamba ila tuenda nazo kwa qaumin, kwa watu ambao kwamba la yashhaduna jamaa, hawaswali swala ya jamaa. Wafanyaje ya Rasulullah? Fa ahriqa alayhim buyutahum, ili nichome nyumba zao. Mtume ametaka kuchoma nyumba za watu ambazo kwamba hawaswali swala za jamaa. Ni nyumba ngapi zetu sisi ambazo kwamba haziswaliwi swala za jamaa? Watu wanaoishi katika nyumba kama zile hawaswali swala ya jamaa, na baba yuko katika nyumba ile anaofa chakula, mama anawalisha watoto, anawapea mapesa, anawapeleka shule, lakini swala ya jamaa hasisitizi mtoto. La ajabu ni kwamba yule mtoto akienda skuli ataamshwa saa 10 usiku, mwanangu amka, kuna skuli leo, lakini siku hakuna skuli, shekh, atalala mpaka saa 2. Hii ni tarbia khati, malezi mabaya sana. Tusiwalee watoto wetu vile, bali mlee mtoto wako kila alfajiri ukimwamsha, mwambie mwanangu amka, kuna swala ya alfajiri. Atazoea kwamba hii swala ya alfajiri ni muhimu. Lakini wewe kila siku mwanangu amka skuli leo, atajua kwamba skuli ndio na muhimu. Na siku ya kwamba hakuna skuli hukumwamsha, mwanangu mwatalale mwatapumzike. Leo ungelijua moto kwamba waokoe watoto wako kutokana nao, usingekuwa ni mwenye kuwalegezea kamba wanao katika masala ya swala. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Mola asema waokoeni watoto wenu, nafsi zenu na watoto wenu na ahli zenu kutokana na moto ambao kwamba waquduha nnasu wal hijara, kuni za moto kama ule ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidad, juu ya moto kama ule kuna malaika ambao kwamba ni wakali sana, wenye nyoyo ngumu, ambao kwamba watakuchoma na moto kama ule, hawaruhusi kutoka. Utaomba Allah subhanahu wa ta'ala aturegeshe katika njia yake ya sawa. Hatim Asam asema kwamba fatatni maratan salatu aljamaa, siku ilinipita swala ya jamaa moja. Fa'azzani Abu Ishaq al-Bukhari wahdahu, akaja kunipatia ta'zia, yani akaja kunipa pole Abu Ishaq al-Bukhari peke yake. Asema lakini walau mata li waladun, lau ungelifiliwa na mtoto mmoja tu, la azani akthara min 10,000 nafsi, wangelikuwa watu takriban 10,000 kunipa pole. Lianna musibata dunya, musibata dini inda nnasi ahwanu min musibati dunya, kwa sababu msiba wa dini kwa watu ni chache kuliko msiba wa dunia. Mtoto ukifiliwa na mtu wa karibu, watu umma watakuja kukupatia pole, lakini unkosa swala ya jamaa, unkosa faradhi, unkosa kutaa, hakuna atakayekuja kupatia pole, kwa sababu hawaoni kwamba ni msiba kama. Asema warawatiba hahfadh, yani hifadhi zile swala za rawatib. Swala za rawatib ni zipi? Ni swala za qablia na baadia. Na hizi swala za qablia na baadia ni sunna zilizokokotezwa, na zile zilizokokotezwa katika sunna kama hizi ni 10, rakaa 10. Ni zipi? Rakaa 2 kabla ya fajr, rakaa 2 kabla ya dhuhur, rakaa 2 baada ya dhuhur, hizo ni 6, rakaa 2 kabla ya maghrib na rakaa 2 kabla ya isha. Hizi ndizo rakaa 10 ambazo kwamba Ni katika sunna zilizokokotezwa. Na afdalu hadhihi rawatib rakaa mbili baada ya fajr, baada ya maghrib, sio rakaa mbili kabla ya maghrib. Rakaa 10 hizi ni rak'atayn qabla al-fajr, rak'atayn qabla adh-dhuhr, rak'atayn ba'da adh-dhuhr, rak'atayn ba'da al-maghrib, rak'atayn ba'da al-isha. Sala ama rakaa 10. Na zote rawatib kwa mkusanyiko ni rakaa 20 na 4 takriban, lakini hizi 10 ndio zilizokokotezwa tulizozitaja, na mwanadamu au mwanafunzi atakana azihifadhi kwa wingi. Asema wadhuha kulla dhahwatin, na swala ya duha kila wakati wa duha. Swala ya duha ina faida nyingi sana. Sayyidina Abu Huraira atosheleza kwamba Sayyidina Abu Huraira asema kwamba ausani khalili, amenipatia wasia mimi rafiki yangu. Yani ule wasia alompa Mtume ni wasia wa rafiki kwa rafiki yake. Asema ausani khalili, amenipatia wasia mimi rafiki yangu, nifanyaje? Bisiyami thalathati ayamin min kulli shahr, kufunga siku 3 katika kila mwezi. Wa an uti wa rak'atay duha, na rakaa mbili za duha. Wa an utira qabla an arqud, na niswali swala rakaa za witri kabla sijalala. Hii hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, fa kullu tasbihatin sadaqa, wa kullu tahmidatin sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa, wa amrun bil ma'rufi sadaqa, wa nahyun 'anil munkari sadaqa, wa yujzi'u dhalika min dhalika rak'atani yarka'uhuma fi ad-duha. Kwamba Mtume anasema katika kila tasbih, katika kila subhanallah ni sadaqa, alhamdulillah sadaqa, la ilaha illallah sadaqa, kusema Allahu akbar sadaqa, kuamrisha mema ni sadaqa, kutazama wewe sadaqa, na yatosheleza yote hayo kuswali rakaa mbili za duha. Angalia fadhila na ukubwa wa swala ya duha. Na katika wanazuoni wasema kwamba ukitaka kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumshukuru ni uswali swala za duha. Aendelea kusema kadha alwitru wanwi li'tikafa bimasjidin wa salli salata al-layli min ba'di haj'ati. Yani kadha alwitri au kadha alwitru, kadhalika witr pia hifadhi, yani iswali kwa wakati wake swala ya witr. Swala ya witr ni ipi? Ni ile swala ambayo kwamba mtu iswali baada ya kuswali salatul isha mwisho, baada ya kuswali sunna za baadia na nini, akaswali rakaa witr. Rakaa witr ima ni moja, uchache wa rakaa witr ni moja, ukamilifu wake ni tatu, na wingi wa rakaa witr ni 11. Na uswaliwa kila mtu akaswali peke yake kando na jamaa, isipokuwa katika mwezi wa Ramadhan, isipokuwa katika mwezi wa Ramadhan. Na katika mwezi wa Ramadhan nusu ya pili ni sunna katika witri kuleta qunut, Allahumma hdina fi man hadait, ile dua maarufu inayotambulika. Kwa hiyo swala ya witri ni swala ambayo imekutoza, bali katika wanazuoni wanaosema katika swala ya witri wanasema ni wajibu. Al-Imam Abu Hanifa asema swala ya witri ni wajibu. Sasa ili utoke katika khilaf, ni sunna kuswali swala ya witri, na ni sunna ambayo kwamba iliyokokotezwa, bali mu'tamad ni kwamba swala ya witri ndio sunna bora katika sunna zote, ikifuatiwa na rakaataini za fajr, rakaata mbili kabla ya fajr. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, inna Allah amaddakum bi salatin hiya khairun lakum min humuri ni'am wa hiya al-witr. Mungu amewapatia nyinyi swala ambayo kwamba ni bora kuliko ngamia wekundu, ambao kwamba ndio ngamia wa ghali kabisa, na swala hiyo ni salatu al-witr. Wa'takif wa al-i'tikaf fi masjid, yani fanya i'tikaf, ndio ibada nyepesi sana kwa mwanafunzi. Kuingia msikitini, tia nia i'tikaf, nawaitu al-i'tikafa ma dumtu ma i'tikafa fi hadha al-masjid lillahi ta'ala ma dumtu fihi. Nimetia nia ya kufanya i'tikaf katika msikiti kama huu madamu niko ndani yake. Ndio ibada nyepesi sana. Wakati utakaokuwa ndani ya msikiti tia nia i'tikaf, unkaa sikiliza darasa tia nia i'tikaf, unkaa ngoja swala tia nia i'tikaf, upate ujira wa i'tikaf. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya i'tikaf katika mwezi wa Ramadhani, ni sunna ambayo kwamba imekokotezwa. Wasalli salata al-layli min ba'di haj'atin, na uswali swala ya usiku baada ya kulala. Na ndio swala ya tahajjud. Swala ya tahajjud ni tahajjud pindi mtu akilala akaamka akaswali. Na alhujuu min ba'di haj'atin, alhujuu ni kulala usiku. Wakanu qalilan min al-layli ma yahja'un, walikuwa ni uchache kabisa katika hali ya usiku, walikuwa wakilala wakati mdogo sana. Kwa hivyo swala ya usiku ni swala adhim kwamba imekokotezwa, ambapo kwamba ni yenye fadhila nyingi sana, na ilikuwa ni wajibu kwa umma kabla ya wakati fi mwanzo, katika mwanzo wa Uislamu swala ya usiku ilikuwa ni wajibu, lakini baadaye kisha ikaondolewa ikabaki ni sunna kwa mtume peke yake, ndio ikabaki kuwa ni wajibu. Kwa riwaya nyingine si wajibu kwa mtume, lakini kuna khilafu ndani yake. Lakini mwanzo wa salatu tahajjud, mwanzo wa Uislamu ilikuwa ni wajibu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikokoteza sana na akisimamisha sana alipoambiwa inna sanulqi alayka ya ayuha almuzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka. Hizi ayat zote ni za kuonesha vipi qiyamu layl ina fadhila kubwa sana. Mola akaweza kupambanua akasema, amman huwa qanitu ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina. Hii je, wanakuwa sawa wenye kujua na wasiokujua? Wanazuoni wafasiri kwamba hii ni inafungamana na kusoma usiku, kwamba imekuja baada ya kusoma usiku. Wanaojua fadhila ya kusoma usiku hawapotezi, hasa talib al-ilm. Baadhi wanazuoni wanasema talib al-ilm kwamba hana qiyamul layli, hana nasib katika qiyamul layli, ufdud yadaka minhu, achana naye, usitaraji kheri kutoka kwa mwanafunzi ambaye kwamba hana fungu lake katika kuswali qiyamul layl. Katika Fathul Mughith li Hafidh as-Sakhawi asema, imepokewa kutoka kwa Abi Isma Asim bin Isam al-Bayhaqi asema, bittu laylatan inda Ahmad, kuna usiku nililala kwa Imam Ahmad ibn Hanbal. Nilipolala kwake, fajaa bilma'i fawada'ahu, akaniletea maji akayaweka pale mlangoni mwa chumba yangu. Falamma asbaha nadhara ila alma, alipoamka akaangalia maji, fa idha huwa kama kan, akapata maji kwa vile vile hayakuguswa. Faqala subhanallah, rajulun yatlubu alilma la yakunu lahu wirdun billayl, ajabu kubwa iliyoje, mtu anatafuta elimu asikuwe na wirdi wa qiyamul layl. Talib alilm asikuwe na wirdi wa qiyamul layl. Sahihi, hatusemi qiyamul layl. Talib alilm swala yake ya fajr kwa jamaa hiyo ni matata, au ataingiliwa na alfajiri hakuswali. Allah tustiri sote na tupatie himma katika kutafuta elimu kwa namna inavyotakana na kuinua qiyamul layl kwa namna inavyotakana. Ndio yule mmoja katika al-Imam Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifa ar-Rashid alikuwa akishindwa, idha ghalabahu an-nawm, usiku ukimshinda au usingizi ukimshinda, yaqumu, husimama, fayajulu fi dar, akatembea usiku katika nyumba, akatembea, wayanshud, akasema ile abiati, wa kaifa tanamu al-ayn wa hiya qariratun wa lam tadri fi ayyi al-mahallayn yanzilu au tanzilu, vipi jicho litalala kwa raha mustareh na halijui fi ayi almahallaini tanzilu, itashukia wapi, mwisho wake ni wapi, ni pepo ni moto, halijui. Vipi litakuwa na wakati, litakuwa na less stress, likawa litaweza kulala. Vipi utalala na hujui mwisho wako ni wapi? Ama wallahi law alima al-anamu lima khuliqu lama haja'u wa namu laqad khuliqu liamrin law ra'atuhu uyunu qulubihim tahu wa hamu mamatun thumma qabrun thumma hashrun wa tawbikhun wa ahwalun 'idham. Asema ama wallahi, ama wallahi law alima al-anamu, law waloumbwa wangalijua, ulimwengu wangalijua, lima khuliqu, lile waliloumbiwa, lama haja'u wa namu, basi wasingelilala. Laqad khuliqu, wameumbwa, liamrin, kwa jambo ambalo kwamba law ra'atuhu uyunu qulubihim, law lile jambo lingionekana kupitia macho ya nyoyo zao, tahu wahamu, wangeingiwa na mahaba ya hali ya juu na lile jambo, wakakoswa na fahamu. Mamatun, jambo lile ni lipi? Ni mauti. Thumma qabrun, kisha kuna kaburi. Thumma hashrun, kisha kuna kufufuliwa. Wa tawbikhun, kulaumiwa. Wa ahwalun idhamu, na mambo ambayo ni makubwa ambapo kwamba atakuwa siku ya hashr. Liyawm alhashr qad amilat rijalun fasallu min makhafatihi wa samu wa nahnu idha du'ina au nuhina ka ahli alkahfi ayqadhu niyam. Asema liyawm alhashr, kwa ajili ya siku ya hashr ya kufufuliwa. Laqad amilat rijalun, kuna watu wamefanyia kazi hii siku ambayo ni kufufuliwa. Fasallu, wakawa ni wenye kuswali, min makhafatihi, kukuiogopa siku kama ile. Wasamu, wakawa ni wenye kufunga. Wa nahnu idha du'ina, na sisi tukiitwa katika swala ama katika mambo ya khairi, au nuhina, ama tukakatazwa mambo ya shari, ka ahli al-kahfi, kama watu ahli al-kahfi, aiqadhu niyam, ya walala wako macho, hali ni ile ile. Akawa aendelea mwenye abiati kama hizi au manzuma kama hii akisema, wa kun fi salati khashi'an mutadabbiran, kuwa katika swala ni mwenye khushu' na mwenye kuzingatia qira'ataha, kisomo chake, ya sahi ma husni hayati, kuwa na khushu' katika swala. Khushu' ndo jambo, ndo siri ya swala, ndo roho ya swala. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Bali al-Imam al-Ghazali amehesabu khushu' ni katika arkani swala.
Arkanu sala 14 ama 17 ala khilaf, yasema akaongeza moja akasema na al-khushu', zikawa kwake yeye ni 18 nguzo za swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyosahihishwa na al-Hakim fi al-Mustadrak akasema awwalu ma tafqiduna min dinikum al-khushu', jambo la kwanza mtakalolipoteza katika dini yenu ni khushu', na la mwisho wa akhiru ma tafqiduna min dinikum as-salah, jambo la mwisho mtakalolipoteza katika dini yenu ni swala. Kwa hivyo khushu' katika swala ni jambo zito sana. Wanazuoni wengine, mmoja katika tabi'in Urwa ibn Zubair alipokuwa atakufanywa operation mguu wake kukatwa, akamwambia ngojeni nikiwa niko katika swala ndio muje mnikate, sitaki madawa, sitaki mambo ya kuondosha maumivu au maila dhalika, la mimi nipate katika swala, ukinipata katika swala ndio ukate mguu wangu, ukimaliza nenda zako. Imagine operation yafanyika katika swala, yafanyika katika swala. Asema wabadir ila alkhairati watlub madhinnatan laha min jihati alkauni fi kulli tarfatin. Badir alkhairati, fanya bidii katika kutafuta mambo ya khairi na utafute sehemu ziliyoko katika kila sehemu, min jihati alkauni, katika pambizoni mwa dunia, fi kulli tarfatin, katika kila kona tafuta mambo ya khairi uyafanye. Na katika kufanya mambo ya khairi chunga nia zako, kithirisha nia zako. Swala moja mara mbili unazoswali waweza kutia nia kadhaa. Ikiwa kweli wewe umesoma utaweza kutia nia, mfano rak'atain utakuswali rak'atain za baadia, waweza kama qablia, waweza kutia tahiyatul masjid, waweza kutia sunna ya udhu, waweza kutia niyat nyingi ambazo kwamba katika ibada moja ukapata ajri mara nyingi. Asema tamassak, mwisho apatia wasia, tamassak bihubbi al-Mustafa sayyidil wara wa addu alayhi bin nawajid ikhwati. Tamassak, shikamana na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayyidil wara, bwana wa viumbe vyote, wa addu alayhi, na kamata mahaba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bin nawajidi, kwa magego, ikhwati, enyi ndugu zangu. Yani shika mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kufaulu. Mtume anasema fa walladhi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum, hakaikamiliki. Asema na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika mkono wake, haikamiliki imani ya mmoja wenu hata akuna ahabba ilayhi, mpaka niwe mimi ndio mwenye kupendekeza zaidi kwake, min malihi, min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in, niwe ni mwenye kupendekeza zaidi kutoka na mali yake, mzazi wake, mtoto wake na kila mtu. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidina Abubakar katika kumpenda kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliposilimu babake Abi Quhafa akasema natamani leo angelisilimu Abi Talib badala ya Abi Quhafa, kwa sababu najua Mtume angelifurahi zaidi kuliko kusilimu Abu Quhafa. Angalia mahaba yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni hali gani, na mahaba na habari za mahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi sana, ni nyingi sana. Mja atakana ayatafute katika sehemu zake na kuzifanyia kazi. Mmoja katika wanawake wa Kiansar katika vita ankuja ambao babako amefariki, akasema ma faala Rasulullah, Mtume hali yake ikoje? Ambao mwanao amefariki. Nawauliza Mtume hali yake ikoje? Ambao ndugu yako amefariki. Ambao ma faala Rasulullah, Mtume hali yake ikoje? Akaamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hana neno. Ajabu. Akaamba akasema nataka kumuona, sijakubali bado, nataka nimuone. Akaenda mpaka akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kullu musibatin ba'daka jalal ya Rasul, au dunaka jalal ya Rasul. Sema msiba wowote ambao kwamba si wewe ni hai, ni mchache, ni ndogo ya msiba wote. Hakuna msiba mkubwa kama kupotea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alipokuwa katika ghar, pengo ama pango lile ambalo kwamba alikuwa ndani yake na Mtume, alipoumwa na Mtume na yule aqrab, akaulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona hukusema? Akasema ya Rasulullah, nimeogopa wale wangekuona, kwa sababu leo akifa Abubakar ni mtu katika watu, lakini akifa Mtume sallallahu alaihi wasallam si sawa, si kama mtu mwingine sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema idha kunta mushtaqan bulugha dhura al-ula fakun tabi'an Taha biakmali qudwatin biaqwalihi wa fi'lihi bal wa halihi tanal kulla khairin bidawami wa ni'matin. Idha kunta mushtaqan, ikiwa ni mwenye kuwa na shauku, bulugha dhura al-ula, kutaka kufika mambo ya hali ya juu, fakun tabi'an, uwe ni mwenye kuwa ni mwenye kumfuata Taha Mtume sallallahu alaihi wasallam biakmali qudwatin, kwa hali ya ukamilifu. Allah subhanahu wa ta'ala asema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mko na kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kama unataka kumpata Mtume, basi mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aqwalihi, bi aqwali, maneno yake, wa fi'li, vitendo vyake, ahwali, hali zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utapata ukimfuata Mtume hivyo, tanal kulla khairin bidawami wa ni'mati, utapata kila khair. Na khairi kubwa ni kupendwa na Mungu. Watakupendwa na Mungu, mpende Mtume. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah, wataka kumpenda Mungu, ikiwa mwampenda Mungu kweli, fattabi'uni, nifuateni mimi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukum Allah. Hakuna malengo makubwa kwa mwanadamu kama kupendwa na Mungu subhanahu wa ta'ala. Wataka kupendwa na Mungu, fuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huwezi kudai mahaba ya Mtume bila ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asli ya mahaba yatakuwa yapo, lakini hakika ya mahaba ama thamara, matunda ya mahaba yale yatakikana yaonekane katika hali yako, katika kumfuata kwako Mtume. Yule mshairi anasema ta'sil ilaha wa anta tudhiru hubbahu hadha la amri fil qiyas shani'u law kunta tasduqu hubbahu la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wa mu'asimu kisha wadai kumpenda. Wallahi jambo kama hili ni jambo la ajabu katika qiyas. Kwa nini asema lau kunta sadiqan fi hubbihi, ama lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau mahaba yako yangelikuwa ni ya kweli ungelimtii. Innal muhibba liman yuhibbu muti', hakika mwenye kumpenda kwa yule mwenye kumpenda huwa ni mwenye kumfuata. Wampenda Cristiano utanywa jezi yake, wampenda Van Persie utavaa t-shirt yake, ukimpenda mtu utamfuata hali yake, anavyotembea, anavyofanya. Na wengine hufuata kina Cristiano kama katika hali ya kuamka kwao, hufuata biography yake, kaangalia huu akiamka hula chakula gani, akiwa mchana hula nini, na wao wakala kama na kadhalika. Kwa mtu anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ile ule mmoja aliletewa tikiti watermelon, akaambiwa kula, akasema, akaliangalia, akaanza kufikiria, akasema nimefikiria sikupata hadithi yenye kunieleza Mtume alikula vipi watermelon, kwa hivyo mimi silili, kwa sababu atafuta kaifia ile namna alokula Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo ale. Angalia hub na kumtabaa. Saidina Abdullah ibn Umar alikuwa akionekana ni mwendazimu katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ufika sehemu akageuza farasi wake kwenye mti akawa, alafu akaendelea na mwendo. Akiulizwa mbona mfanye, anasema ninakuja na Mtume nikamwona naye alizunguka katika mti na mimi nikazunguka. Ataka kumfuata Mtume katika kila hali, kila hali ya khasa na ya am. Bi abi wa ummi alayhi salatu wassalam. Mungu atupe mahaba kama hayo na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna ile. Al-Imam Ahmad bin Hanbal asema ma katabtu hadithan, sikuandika hadithi yoyote illa waqad amiltu bih. Allah, isipokuwa nimesendea kazi hadithi kama hii. Hatta marra bi fi alhadithi, mpaka nikafika katika hadithi ambayo kwamba inasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam ihtajam, kwamba Mtume amefanya hijama. Wa a'ta Aba Taibata dinara, akampatia yule aliyomfanyia hijama dinari moja. Asema fa a'taitu alhajjama dinaran hina ihtajamtu, nikaamua nimpatie yule aliyomfanyia hijama dinari moja. Kama vile Mtume anatoa dinari moja na amefanya hijama, mimi nitafanya hijama na nitampa yule mtu aliyonifanyia hijama dinari moja. Hii yote ni almahabba bi Rasulillah sallallahu alayhi wa sahbihi wasallama. Vipi namna wanazuoni na muhib na tabi al-Habib sallallahu alayhi wasallam kana awe na mafungamano na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwisho katika mashekhe zetu ambao kwamba walikuwa na mahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kila hali ni huyu shekhe wetu ambaye kwamba aitwa Sheikh Sufi, ambaye kwamba alikuwa ni katika mashekhe wa Somalia Mogadishu. Alikuwa hali yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Abdurrahman Sufi alikuwa hali yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya ajabu, akimfuata Mtume katika kila hali, mpaka akaleta katika abiati zake akisema hadha litashri'ihi maalimu nahji wa nataassa bihi fi kulli ma fa'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba tumfuate katika kila alilokitenda. Na mwisho ni katika salaf salih ambao kwamba walikuwa wakimfuata Mtume katika kila hali, na Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad katika Sadat na Ali Alawi. Wote hawa ni viongozi wetu, ni vinara wetu, ni nyota zetu ambazo kwamba walikuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila hali. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie mahaba ya ukweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atupatie kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajalie mahaba haya ni yale ambayo kwamba atakayozaa matunda ya kumfuata Mtume katika kila hali, katika kila maneno, katika kila vitendo vyetu tunavyovitenda. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.